Hii semina ina umuhimu gani? Mimi binafsi nimeweza kuenjoy na nimeweza kujifunza vitu vingi sana. Ujue unaweza ukawa unatumika. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mithali 12 mstari wa kwanza, Biblia inasema apendaye maarifa au anapenda mafundisho. Huwezi kuwa na maarifa bila kupata mafundisho. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, hebu tuende na mpiga kamera wangu huyu anaitwa Poeleza huyu. Sasa ngoja tuelekee pale mbele ili tuone kama tunaweza tukapata mtu wa kumuuliza maswali mawili matatu. Amina, habari ya uzima?
Salama, habari ya kwako mtumishi wa Bwana?
Salama, naona una furaha kubwa sana.
Namshukuru Mungu kwa kweli.
Unaitwa mchungaji nani?
Godfrey, Reverend Canon Godfrey Apollo.
Amina, amina. Hapa nimeona kulikuwepo na semina elekezi hapa. Ni semina ambayo mimi nimejifunza vitu vingi sana. Sasa sijajua wewe unaizungumziaje hii semina na umenufaika nayo kivipi kwa ufupi?
Kwa namna ya pekee nimemshukuru Mungu sana kwa sababu tumekumbushia na watu tumerudi hata kuigusa kanuni na taratibu za kanisa la Anglikana.
Mtazamaji wetu angependa kusikia ni kanuni gani na taratibu gani? Angalau tu gusie ambaye haijui Anglican aweze kuifahamu Anglican.
Kwa mujibu wa ratiba jinsi ilivyokuwa inawekwa, mimi kama kasisi nimejua wajibu wangu ni nini, lakini napaswa kuongoza vijana wanatakiwa kuenenda vipi, wamama wanatakiwa kuenenda vipi, na wajibu wangu kwa maana ya kwamba mimi nikiwa kasisi wa kanisa nifanye nini kuhusu habari ya utaratibu na utamaduni wa kanisa.
Ndio.
Lakini la pili, ni furahi kukumbushwa wajibu wa askofu ni nani, katibu wa diocese ni nani, na area dean ni nani, archdeacon ni nani, na wachungaji wa kanisa ni akina nani. Kwa namna fulani nimefurahi kwa kweli.
Amina. Mpenzi mtazamaji, huyu ni mchungaji kutoka Maswa, na bila shaka mchungaji, labda nikuulize swali tu. La kizushi, la kizushi.
Karibu, karibu.
Sisi vijana tunasema swali la kizushi.
Karibu sana. Karibu sana.
Unaiona hii TV inaitwa PTV, PTV Tanzania.
Ndio. Ndio.
Na sasa tungetamani siku moja nilete kwako hii PTV tuweze kurekodi matukio ya ibada hata na kwenye semina kama ingekuwa inawezekana.
Yaani mimi kwa jinsi nilivyo, kwanza kwangu ni neema. Na wakaribisheni sana. Karibuni Maswa. Maswa kunaingilika.
Tunashukuru sana mchungaji.
Asante sana.
Mungu akubariki sana.
Amina, tubarikiwe sote.
Amina. Huyu alikuwa ni mchungaji kutoka Maswa, ni kanoni. Tunamsubiri kidogo katibu ili tuone namna, huyu ni katibu wa diocese, ili tuone namna ya kupata kuzungumza naye. Tupate kuzungumza naye uweze kumsikia anazungumza kitu gani kwa dakika mbili. Unaona kuna mwingiliano mkubwa sana, watu wanaingia na kutoka kwa sababu hapa kuna semina inaendelea. Hili ni kanisa kuu, kuna semina inaendelea. Kwa hiyo ni muhimu sana tuka. Bwana Yesu asifiwe katibu.
Amina.
Habari ya uzima?
Nzuri tu, habari ya kwako?
Nzuri, naona una furaha sana. Tumekuwa na semina elekezi ambayo amekuwa akiongoza baba yetu, baba askofu. Mimi kama mimi mtumishi nimeenjoy sana na nimeweza kupata vitu vingi ambavyo nilikuwa sivifahamu. Sijajua wewe kama katibu wa diocese na mtendaji mkuu unaizungumziaje semina hii?
Karibu asilimia 90 wachungaji wote wamekwisha kufika, na kwa kweli ilikuwa ni semina elekezi.
Tupate mawili matatu kutoka kwa baba yetu askofu. Huyu ndiye baba, ndiye baba wa hapa Shinyanga. Tuseme ndiye mchungaji mkuu wa hapa Shinyanga. Tungependa tusikie anazungumziaje hii semina elekezi.
Tuna mwelekeo kwamba tunataka kwenda wapi. Ndicho kilichonisukuma kwamba lazima tuwekane sawa mwanzoni mwa Januari, tutatembeaje kwa mwaka 2020, lakini pamoja na miaka inayokuja, kwa sababu maono haya tukiyakamata basi tutaenda nayo katika huduma yetu.
Ni kuna mtu ambaye ana mtazamo tofauti na kanisa Anglikana. Unaweza ukashangaa anazungumza kwa lugha za leo, wanazungumza ili kanisa la dini. Ukishasikia Anglikana hata mtu mwingine anajua kwamba kule hakuna uponyaji, hakuna neno la uzima, watu tu wapo kama wapagani. Na wakati mwingine nimeona mimi kwa sababu nimekuwa na makanisa mbalimbali. Kwa mfano kijana anapokuwa amepata mchumba kwenye kanisa la Anglikana lakini anasali kanisa la Pentecoste, utasikia unaambiwa huyo ni mpagani, usifungiwe nila na mtu asiyeamini. Sasa wewe baba, ningeomba tu kwa ufupi umwambie mtazamaji wetu wa PTV.
Mimi nataka tu niseme kanisa Anglikana ni neno linalotuunganisha, ni fungamano la makanisa yenye asili ya Uingereza, kwamba lilianzia Uingereza, na kwa sababu jina la Anglican maana yake ni Church of England, lakini ndivyo lilivyoanza karne ya 15. Sasa unaongelea kanisa likiwa na zaidi ya karne 5 likiwepo.
Kwa hiyo maana yake linapoingia kwenye nchi fulani haliitwi tena Church of England, linaitwa ni Kanisa Anglikana Tanzania. Kwa nini tunasema Kanisa Anglikana Tanzania? Ni kwa sababu lina utawala wake, linajitegemea lenyewe, lina uongozi wake, halina mahali pengine linaposema linategemea kwa maamuzi, ingawa linabaki kwenye fungamano au ushirika wa Anglikana duniani. Sasa misingi yake Kanisa Anglikana, mamlaka yake ya kwanza kabisa inayoamini ni neno la Mungu, kwamba Biblia ndiyo na ya kwanza, mamlaka ya kwanza, kwa sababu ni neno la Mungu lenye kubadilisha maisha ya mtu. Alafu linaamini juu ya utaratibu wa kufanya mambo yake. Ndio maana tunaita mapokeo, tradition, kwamba kama Waanglikana tunasema huwa tunafanya hivi kwa sababu tuna historia, kuna mavazi ya ibada, kuna nini, yani ni identity ya kuonyesha kama taasisi inakuwa na identity yake. Lakini pia ni kanisa ambalo linaamini juu ya fikira kwamba huyu mtu ana uwezo wa kufikiri na huyu mtu anayefikiri anaongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo anaweza apate maono na maono yakatumika kwa ajili ya kuendeleza kanisa. Kwa hiyo neno la Mungu, mapokeo ambayo jinsi ya kufanya mambo yetu, lakini kuamini kwamba mtumishi aliyeitwa na Mungu, Mungu pia anamtumia kumpa maono kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo linasimama kanisa likishikilia hayo. Lakini unajua tunapoongelea madhehebu, siku nyingine mkinihoji ndicho nitakapokuwa na nafasi ya kusema, kwa sababu kanisa la Kristo ni moja, madhehebu ni taasisi. Sasa kila taasisi inaweza iwe na mtindo namna ya kupata wanachama wake. Kwa lazima awaambie wengine kwa nini hawa hawafai kwa sababu hii, mimi nafaa kwa sababu hii. Sasa hizi ni mbinu tunazoziita mbinu za kupata wanachama. Kwa kanisa kama taasisi linataka liwe na wanachama, lakini kanisa la Kristo linaamini mtu aliyeokoka, haijalishi yuko Lutheran, yuko Anglican, yuko Roman Catholic, yuko Pentecost, yuko AIC, kwa sababu ameokoka, huyu yuko katika ufalme wa Mungu. Na sisi ndio tunachoamini, na ndio maana mtu akija kutoka dhehebu lolote, sisi huwa hatuna taratibu ya kumbatiza. Tuna utaratibu wa kumpokea, kwa sababu tunaamini ni mtu wa Mungu na kule alikotoka ni taasisi iliyoko kwa niaba ya Mungu. Kwa sisi hatuna tunalomuongezea, ila basi tunampokea kuwa pamoja nasi kwenye taasisi yetu.
Sawa.
Nafikiri hiyo ndio msingi ya kanisa Anglikana.
Hii ni TV yetu ya mtandaoni inaitwa PTVTANZANIA na imefunga safari kutoka mbali sana Dar es Salaam, ikiwa na shughuli zake hapa Shinyanga, lakini baada ya hapo itaondoka. Nini ungeweza kumwambia mtazamaji wetu, na wakati mwingine je, ungependa kutukaribisha kwa wakati mwingine kwenye events mbalimbali? Maoni yako mkuu.
Asante sana. Kwanza tunamshukuru Mungu kwa nafasi hii ya pekee ambayo hatukutazamia kuwa nayo. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha sana kwa wakati huu na kwa wakati mwingine, ili Mungu aendelee kuwatumia. Tunayo matukio mengi hata yanayoendelea juu ya semina za utume na uinjilisti katika parishi zetu, ratiba ambayo inaisha mwezi Juni.
Ameweza kueleza vitu vingi mpenzi mtazamaji wa PTVTANZANIA. Sasa hebu ngoja nikwambie kitu kimoja cha ajabu sana. Ujue sisi PTV tuna kauli mbiu yetu, tunasema ulipo tupo. Watu tumefunga safari kutoka Dar es Salaam. Ni mikoa mingapi tumevuka na tuweza tumevuka kwenye jiji la Shinyanga. Hii ni siku ya tatu tukiwa na mfululizo wa matukio mbalimbali na tunaendelea. Sasa ili taarifa na matukio mbalimbali yasiweze kukupita, hemu chukua simu yako, tafuta sehemu iliyoandikwa YouTube, andika PTVTANZANIA, utaona sehemu imeandikwa subscribe, maandishi mekundu, then bonyeza alama ya kengele. Kila tunapotuma tukio utaona taarifa zinakuja. Nisiwe mzungumzaji sana, ila niseme tu nakupenda sana. PTVTANZANIA tupo kileleni na tabaki kuwa juu. Mungu akubariki sana. Amen.
Asante
kwa kuichagua PTVTANZANIA.
Kuwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Don't miss to subscribe PTVTANZANIA online.